Imesitisha kwa muda shughuli ya kukusanya maoni ya umma kuhusu pendekezo la ujenzi wa uwanja wa ndege katika msitu wa Imenti. Kulingana na Jaji Ugutu Mboya, kesi hiyo itasikilizwa tarehe 21 Julai, siku ambayo shughuli ya kukusanya maoni ya washikadau inatarajiwa kukamilika. Na kama Stanley Nyaringita anavyoarifu, kikao cha kukusanya maoni leo kilikumbwa na vurugu.
Kikao cha ushirikishwaji wa umma kuhusu pendekezo la ujenzi wa uwanja wa ndege katika msitu wa Imenti kilikumbwa na vurugu Jumanne katika uwanja wa maonyesho wa Meru baada ya mwanaharakati wa mazingira na msanii maarufu wa Meru Kamanu Mtoa Mwari kuzomewa na kulazimishwa kuondoka na baadhi ya wakazi waliopinga msimamo wake wa kupinga mradi huo. Baada ya hotuba yake, Kamanu ambaye amekuwa akiupinga mradi huo kwa misingi ya uhifadhi wa mazingira alizomewa na kuzuiliwa kuwasilisha maoni yake. Baada ya hali kutulia, kikao kiliendelea huku wakazi wakipewa nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu mradi huo. Wengi waliunga mkono ujenzi huo wakisema utachochea ukuaji wa uchumi wa eneo hilo, kuboresha miundombinu na kuunda nafasi za ajira.
We are not here to impose a project on you or in this forest. We are here as partners.
Hata wakienda pandi hii ya juu, unajua miti inaonekana tu hapa mbele, huko nyuma msitu una.
Wetu ndiye ametuletea hii kitu. Sasa tuachilie mambo yetu yaende.
Hata hivyo, wengine walieleza wasiwasi kuhusu athari zinazoweza kujitokeza katika mazingira ya msitu wa Imenti.
Sisi kama watu wa Kithoka, we are very disappointed by hiyo thought ya kudestroy our forest because currently we are having challenges about water. Maji huko haitoshi, inakuja in shift.
It seems there's a high disregard of the importance of our very vital ecosystems, our water towers, and also our wildlife corridors. So what we are here doing today is a public participation that was organized by Kenya Forest Service, but this is happening way after the development already kicked off. Ideally, this is a process that should happen before any work starts on ground. But what we've seen, trees have been felled already. The court had ordered two, there were two court orders stopping this same project, but they were still overpassed.
Haya yanajiri baada ya mahakama ya mazingira ya Meru Jumatano kusitisha kwa muda shughuli ya kuishirikisha umma, huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikilizwa tarehe 21 Julai. Stanley Nyaringita, TV47.
Shukrani.